Wazee wakasoma na tafsiri yake, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wakaitafsiri kama ilivyo. Alafu akamwambia Umar, tumemaliza bana, tumemaliza Umar. Da. Umar akamwambia sasa si mmemaliza? Akasema ndio tumemaliza. Umar akamwambia ya Ibn Abbas, na wewe unakubaliana nao hao jamaa? Akasema hapana. Basi tupe tafsiri ya idha jaa Ibn Abbas. Ibn Abbas kwanza akaanza na sherehe, akawashereheshea kwanza, akawaambia idha jaa, ilimshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah alimshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kumwahidi ushindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio hivyo, lakini akaanza kuwatafsiria, akaanza kuwashereheshea idha jaa hiyo. Allah tabaraka wa taala alikuwa anamwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataitimiza dini yake, ataitimiza nuru yake. Idha jaa nasrullahi wal fath. Akaanza kusherehesha Ibn Abbas, akaanza kusherehesha, akaendelea akasema, na hiyo idha jaa ikamshukia ili kumwahidi. Baada ya hapo katika hijjatul wadai, sio muda mrefu sana, Mtume akaandaa jeshi lake kwenda kuwalingania Warumi, kwenda kuwalingania Warumi. Ndio ikatokea ile vita ya Tabuk. Waislamu walishinda katika vita ile, Waislamu walishinda katika vita ile, ndio ukapatikana ushindi, dini ya Allah ikasimama. Allah aliahidi na akafanya, akatimiza, dini ya Allah ikasimama, Waislamu wakashinda. Ndio tujue ya kwamba ndio ikashuka katika ile hijjatul wadaa, ikashuka aya inasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekuteremshieni, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu nyinyi. Wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwamba Uislamu ndo dini yenu. Sallu ala nabii Muhammad, sallu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku hiyo katika hijjatul wadai watu wengi walilia, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hijjatul wadai hakukaa muda mrefu sana akawa ni mwenye kufariki. Na maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufikisha basi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kufikisha, na kweli alifikisha, akarudi kwa Allah. Sallu ala nabii Muhammad. Kwa hiyo Allah aliahidi kwamba atatimiza, na kweli akatimiza dini yake. Kwa hiyo sisi tuna na hiyo aya aliyauma, hiyo aya aliyauma inaitwa al-iktibalu din, al-iktibalu din, ukamilisho wa dini, au al-iktibalu shariat, au ukamilisho wa sheria ya dini ya Uislamu. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo sisi tuna dhima kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Zangu katika imani na wala ya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwacha ummatul hijaba, umma uliojihifadhi kwake, ukaingia katika dhalala, ukaingia katika upotevu. La, la, hapana, haiwezekani. Ndugu zangu katika imani, lazima atawatuma watu, lazima atawaleta watu ambao watalingania na kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watailingania dini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu.